Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nami nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya kuendeleza kukuza nchi yetu kupitia sekta hii muhimu, lakini zaidi namna ambavyo anaweka jitihada za kuimarisha Tanzania ya kidijitali. Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na muda nitachangia katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, ningependa sana kuipongeza serikali chini ya usimamizi mahiri sana wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uzinduzi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ambao uzinduzi huu ulifanyika mwezi Aprili mwaka huu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni kubwa sana na jambo la kupongeza, lakini nitumie fursa hii kumwomba sana Mheshimiwa Waziri aangalie zile kanuni za sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ili kuhakikisha kwamba pia kutakuwa na ulinzi wa matumizi hasi ya akili mnemba kwa maana artificial intelligence, hususan katika kipindi cha uchaguzi. Maanake wengi tunafahamu kati ya wahanga wakubwa wa mambo ya ukatili wa kijinsia mtandaoni ni wanawake, ikiwemo wanawake viongozi. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Nape, jambo hili uliangalie kwa umakini. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili, napenda kuishukuru sana serikali kwa namna ambavyo inafanyia kazi maoni ya sisi wabunge, hivyo inatupa nguvu zaidi ya kuweza kuendelea kushauri serikali kwa tija. Nasema hivi kwa sababu mwaka jana katika bajeti ya wizara hii hii nilishauri serikali ione namna ya kuhamisha mamlaka ya serikali mtandao, yani IGA, kutoka kwenye ofisi ya Rais Utumishi na ije kwenye wizara hii ambayo inasimamia masuala ya TEHAMA. Kipekee sana napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Nape kwa kuibeba hoja hii na hatimaye sasa IGA imehamia kwenye wizara hii ambayo ina dhamana ya TEHAMA. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe nitumie fursa hii kumshauri sana Mheshimiwa Waziri Nape kwamba sasa tumefanya jambo jema kuhamisha IGA kuileta chini ya wizara yako, lakini tunatambua chini ya wizara yako sasa kutakuwa kuna IGA, lakini pia kutakuwa na tume ya TEHAMA. Ni dhahiri kutakuwa na maeneo ambayo vyombo hivi viwili kutakuwa na mwingiliano. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, weka jitihada za haraka, tuletee hapa bungeni sheria mbili zinazosimamia IGA na sheria inayosimamia tume ya TEHAMA, ili tuhakikishe tufanye maboresho ambayo yatapelekea IGA kufanya kazi kwa tija na tume ya TEHAMA kufanya kazi kwa tija. Mheshimiwa Waziri Nape, naomba utakapohitimisha hoja yako utupe maelezo mchakato huu wa kuleta sheria hizi mbili utafanyika lini, ili jambo hili liweze kufanyika kwa haraka na tupate tija inayostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona katika ziara zake zote anazokwenda nje ya nchi anatafuta fursa kwa ajili ya vijana wetu wabunifu kwa maana ya startups. Pia wageni kutoka nje ya nchi wanapokuja hapa Tanzania inawekwa jitihada kubwa ya kuwakutanisha wageni wale na startup zetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, umeshasema mara nyingi kwamba inakuja sera ya startup. Sera ya startup inakuja lakini bado haijaja. Na wewe Mheshimiwa Waziri ni waziri wa vitendo, si waziri wa maneno. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utupe kauli ya kueleweka na ambayo tutaweza kuona kweli utekelezaji wake. Ni lini sera ya startup sasa itakuwa tayari? Maana hatuelewi mkwamo uwe, kwa nini kuendelee kuwe na mkwamo wakati ajenda hii ameibeba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusififishe jitihada hizo na kuendelea kukwamisha vijana wetu wabunifu katika teknolojia kwa kuwafanya wakose sera ya startups hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea, naona jitihada kubwa sana za serikali kuhimiza digital economy, uchumi wa kidijitali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo hii bado malipo ya PayPal hayaruhusiwi hapa nchini. Ni wakati sasa umefika tuone namna gani ambavyo Benki Kuu kwa kushirikiana na wizara yako Mheshimiwa Waziri Nape iweze kuruhusu malipo ya PayPal, kwa sababu vijana wengi ambao wanafanya kazi ya kujiajiri kupitia digital na teknolojia inabidi malipo hayo ya PayPal yapitie kwenye nchi zingine, ilhali sisi hapa wanashindwa kupitishia malipo yao hapa kutokana tu na kwamba bado tumeamua kuzuia malipo ya PayPal. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali. Nimeona kwamba tunakwenda kuandaa maabara ya artificial intelligence. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ili maabara hii ya artificial intelligence iweze kufanya kazi vizuri, pamoja na sekta zingine zote ambazo tumezisikia zinakwenda kutumia artificial intelligence, sekta ya afya, sekta ya kilimo pamoja na sekta hii ya TEHAMA, ni lazima tuwe na sera ya akili mnemba, artificial intelligence.
Hivi tunavyoongea, Jumuiya ya Afrika, African Union wanaandaa mkakati wa akili mnemba kwa ajili ya Afrika, Africa Artificial Intelligence Strategy. Kwa hiyo sisi kama Tanzania hatupaswi kubaki nyuma. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana katika orodha ya zile sera na mikakati ambayo unakwenda kuandaa, naomba uweke kipaumbele tuwe tuna sera ya artificial intelligence ambayo itatupa mwongozo katika taifa letu kwa namna gani tunakwenda kutumia akili mnemba kwa manufaa na kwa namna gani tutakwenda kudhibiti mianya mbalimbali ambayo itatokana na akili mnemba ambayo itakuwa na matokeo hasi, ikiwemo masuala ya utapeli, ulaghai na bila ya kusahau ukatili wa kijinsia mtandaoni, hususan kwa wanawake viongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo hili hili napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Ilikuwa katika bajeti ya mwaka 2021/22, katika bajeti kuu ya serikali nilishauri serikali Wizara ya Fedha ishirikiane na wizara hii ya TEHAMA kuona namna ambavyo wataweza kuanza kutoza kodi ya huduma ya kidijitali kwenye makampuni kama Google, Facebook na kadhalika. Naipongeza sana serikali kwa kufanya kazi uamuzi ule. Maanake mwaka huu mwezi wa 4 Aprili TRA wametuambia kutokana na uamuzi wa serikali na sisi hapa bungeni tulipitisha, tayari serikali imepata mapato mapya takriban bilioni 12.6. Mapato haya mapya yametokana na kwamba uamuzi thabiti wa serikali kuiangalia sekta ya kidijitali kama na yenyewe ni chanzo cha mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo wamesema wabunge wengine, sekta unayoisimamia wewe inayo tija kubwa sana na inayo uwezo na mchango wa kuongeza pato la serikali. Ni lazima tuangalie maeneo yote ambayo yanapaswa kulipiwa kodi yaweze kulipiwa kodi kwa ufanisi. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye na uongozi mzima wa wizara hii kwa kazi kubwa wanayofanya na naunga mkono hoja. Asante.